So Tanzania hapa kuna mawatchers, lakini tuko hivi tulivyo leo kwa sababu watchers wamelala. Watcher anakoroma saa hii. Watcher anaona mtumishi wa Mungu ana injili ya kweli, anaisikia injili ya kweli, lakini moyo wa kusupport injili hana. Mtu na milioni 20 kwenye akaunti yake, lakini ikitokea Prophet ametangaza sadaka hata ya kuombea nchi, anatoa shilingi 10,000, 20,000, na anapiga na simu, mtumishi umepokea, ana milioni ngapi? 20. Lakini wakati huo huo akiambiwa kuna safari ya kwenda Israel, anatoa yote kwenda Israel, lakini kusimama na nchi kuiombea hana time. Naye ni watcher aliyelala, amesema majukumu yake. Sijiulize, anasema mwanadamu nimekuweka kuwa mlinzi, sio nimewaweka. Listen, sio nimewaweka, nimekuweka. So mwanadamu anaweza akawa mlinzi wa nchi nzima. Epafra amejitusha mikoa kadhaa, anaibeba mikoa, lakini Mungu anasema nimekuweka kuwa mlinzi wa nini? Wa nyumba ya Israel. So nyumba nzima ya Israel, maana yake nchi nzima ya Israel. Mlinzi ni mtu mmoja tu amewekwa hapo. So kila mfalme alikuwa anatakiwa wawasiliane na watcher, kwa sababu watcher anasikia kutoka Mungu, anaambia mfalme, mbingu zinasema 1 2 3. Mwewe kujiuliza, kama Yusufu asingeota ndoto kwamba miaka 7 ya njaa, miaka 7 mavuno, nchi ingepita kwenye ukame hatari kiasi gani? Mwewe kuwaza, hebu waza Yusufu kijana mdogo tu miaka 17, kijana mdogo anaoteshwa ndoto kwamba nchi itapita kwenye ukame wa njaa miaka 7. Hebu niambie, angelala? Ni watcher angelala miaka 7 ya njaa. Hivi unajua njaa siku 2 wewe? Unajua njaa siku moja nzima? Njaa siku 3 unaijua wewe? Ashumza njaa ya miaka 7 imetokana na mtu mmoja tu anaitwa nani? Yusufu alilala. Watcher anatakiwa kupokea habari, network hazikamati. Mungu anakusemesha, Dennis, tarehe 25 kuna vifo vingi, niko na shughuli sehemu, kazi ni moja tu, romance tu. Mungu anasemesha, kemea, niko busy. Umati wa watu nakufa kwa sababu ya mzembe mmoja ambaye alilala wakati Mungu anatuma salamu. Wewe kuwaza hicho kitu? Niko busy na napeana matano na wanasiasa, mbingu zinanisemesha, kemea, mauti yako mbele, watu wanakufa, waambie niko busy. Nawaambia tu vipi, unashinda mwaka huu, toa sadaka hapo nikufanyie maombi ushinde. Mungu anasemesha, network nimezima. So watcher kilala, nchi imelala. Watcher kilala, hasara kwa taifa. Watcher kilala, sauti ya Mungu inazimwa. Mungu hawezi kusema na taifa zima, Mungu anasema na watcher. Watcher anaileta sauti ya Mungu kwenye taifa. Sio mnaelewa? Nyinyi mnadhani kuna ushwari saa hizi? Mnaona kuna ushwari kwa sababu hamna mambo mengi, mnaona kuna utulivu. No, mawatchers wanaelewa, mataarifa yanaendelea kumiminwa huku namna hii. Lakini mawatchers wengine wamelala. Unapasa sauti wenyewe kwa wenyewe tunasumbuana. Huyu anasema Mungu amesema ni huyu, huyu anasema Mungu amesema ni huyu. Na ukijisahau kwenye nafasi yako kama watcher, utageuzwa kuwa mwanaharakati. Mimi nakwambia ukweli. Yaani kama Mungu amekuita wewe watcher, mwangalizi, unuse hatari ukemee. Ukajisahau, unakuwa mwanaharakati. Unaanza kuwa mwanaharakati na wewe umepoteza nafasi yako kama watcher. Kuwa makini, kama ni mtumishi wa Mungu usimame kwenye nafasi yako. Umeitwa kama mwangalizi, simama kama mwangalizi. Umeitwa kama watcher, simama kama watcher. Usipokuwa makini unageuka kutoka kwenye watcher kuwa nani? Mwanaharakati. Na wewe unaanza kupost mambo ya siasa muda wote tu, unasahau jukumu lako, unasahau injili. Ukipata nafasi unaongelea siasa tu, siasa tu. Ufalme umesahau habari zake. Watu wanaanza kukutoa kwenye ufalme wa Mungu wanakuweka kwenye usiasa, usiasa huko. Kwa sababu gani? Umesahau wajibu wako.